Hawafungi wala hawaombi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwaje kiroho bila kufunga na kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Wakolosai 4:2.
Colossians 4:2. Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima Mkristo mzuri lazima adumu katika kuomba na kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ukua katika kiroho, lakini tusizimishe roho. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea pale tusome Waefeso 4:1 hadi 14. Nasema hakikisha unahudhuria vipindi vya ibada kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanakaa tu nyumbani. Iwapo unataka kukua katika kiroho lazima uhudhurie vipindi vyote katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Maana hapo ndio utakutana na vipawa tofauti ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Efeso 4:10 hadi 14.
Efeso 4 mstari wa 10 mpaka 14. Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku, na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa lazima tuhudhurie vipindi zote. Ni hapo tukiwa katika kanisa ndio utajua roho yupi ananena ukweli na roho yupi na uongo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunakuja kanisani tunajulisha, tunakamilisha mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wa elimu, walimu, wainjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Wote ni mitume. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunakamilisha mwili wa Roho Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unapenda kusoma vitabu sahihi, mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hatupendi kusoma Biblia. Wengi tunapenda mshene. Umesikia yako fulani amesema hii. Umesikia fulani amepiga mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pale Danieli 9:2.
Kitabu cha Danieli 9 mstari wa pili nitausoma. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii na kuutimizia ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70.
Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje neno kama bila kusoma? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na neno. Hata shetani anajua neno. Anasema imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa hauna neno utamkemea shetani? Hauwezi. Maana hauna neno. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Waibrania 5:12 na 14.
12:14.
Kitabu cha Waebrania 5:12 mstari mpaka mstari wa 14 nitasoma. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, nitarudia. Kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukuwe na Roho Mtakatifu ili ushinde hayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tufundishe katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unapenda kusikiliza mahubiri na mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine hawapendi mafundisho. Wakati wa mafundisho wanatoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwaje kiroho? Tukisoma pale Methali 8:33. Methali 8:33.
Proverbs 8:33 kwa Kizungu. Nitasoma ni Mithali. Sikieni mafundisho mpate hekima, wala msikatae.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali mafundisho ili upate hekima. Anayekataa mafundisho hapati hekima. Bwana Yesu asifiwe. Soma pale Mathayo 28:20. Mathayo 28:20.
Matthew 28:20. Na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwafundishe. Bwana Yesu asifiwe. Na muyashike yote ambaye Yesu Kristo alituamuru. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unaishi maisha matakatifu ya kupendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wanajiita Wakristo lakini hawaishi maisha ya kupendeza Mungu. Utakatifu utakuweka karibu na Mungu kiroho. Utakuwa mkamilifu kutembea na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pale Petero wa kwanza 1:15-16.
Petro
15-16.
1:15 inasema, bali kama yeye aliyeitwa alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni Wakristo, ni lazima tutembee katika Kristo, maana Yesu ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tutajitaja Wakristo na ili hali sisi tunatembea maisha ambayo hayapendezi Mungu. Hakikisha unatafuta ujazo wa Roho, wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, na utajifunza kuomba mara kwa mara kwa kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kama Mkristo ukuwe na Roho Mtakatifu.
Maana pia atakusaidia kuomba, maana inasema hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiwa mikebe bila Roho Mtakatifu tutaombaje? Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pale Matendo ya Mitume 1:8.
Matendo ya Mitume Acts 1:8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Wayahudi wote na Samaria hata mwisho wa nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Mtapokea Roho Mtakatifu. Hapo Yesu anapopaa kwenda mbinguni, anaagiza wanafunzi wake kwamba watapokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huyo Roho Mtakatifu ndio atawasaidia katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Ni ili hali walitenda kweli kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza pale Mark 16:15. Walitenda kazi kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tutarudia Mark 16:15 hadi 18. Baada ya kupokea Roho Mtakatifu walitenda nini? Ili hali sisi ni Wakristo, tunajidai Wakristo, lakini hatuna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Mark 16:15 hadi 18.
15 hadi 18.
So tunaanza. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo,
Amen.
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Ndio.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Bwana Yesu asifiwe. Wataweka mikono yao juu ya ugonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako na Roho Mtakatifu. Watanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeona. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuko na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pale Yohana 12:26. Yohana 12:26. Yohana 12:26.
John 12:26. Tasema mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumejazwa Roho Mtakatifu, Yesu anakaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu kwa sababu tumemkubali. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa tunaita ufalme wa mbinguni unashuka kwa sababu tuko na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tukimalizia pale 1 Corinthians chapter 3 verse 9. Wakorintho wa kwanza 3:9. Nasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumelikubali neno lake, tumelitii, tumefuata sheria zake, hata tunasoma neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Nyinyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni shamba la Mungu.
Tena ni jengo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima Wakristo tujifunze kumpokea Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye atatusaidia. Bila Roho Mtakatifu hakika tutatembea hii dunia, tutatafuta waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Mara tutaenda hapa watupatie vitambaa, mara mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, hakika tukiomba jambo lolote Mungu anatenda ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ni himizo tu kwa Kristo yule anayetaka kusonga katika huduma, lazima upokee Roho Mtakatifu. Maana Petro anauliza, mlibatizwaje? Ati tulibatizwa katika ubatizo wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba hata hatukupokea hata Roho Mtakatifu, hata tumjui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro alipowafundisha walipata kutubu, wakabatizwa, wakapokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Inasemekana idadi yao iliongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa sisi ni Wakristo mcha Mungu, lazima tumpokee Roho Mtakatifu. Katika dunia bila Roho Mtakatifu, hakika Wakristo wapendwa, hatuwezi. Majaribu ni mengi, atakaye kuepusha tu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata tujui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaomba dakika 2 amechoka, hata amelala. Bwana Yesu asifiwe. Utawezaje kushinda shetani? Maana hauna nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini ukiwa nazo hata 2 hours unaweza omba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupokee Roho Mtakatifu. Kwa kunena kwa lugha ndipo unajenga zaidi nafsi yako kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtu anapoongea katika lugha, amezama kwa maombi, anajijenga nafsi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anajijenga nafsi yake. Maana utasikia tu mtu anatopoka tu mambo, lakini hauelewi, ufahamu, lakini anaongea na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na anajijenga katika kiroho. Ndio uzuri wa kupokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tusimame. Evangelist Josto, karibu.